Nimeona kwenye mpango wamesema kwenye uboreshaji wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikalini watu wafahamu kwamba swala la mtu kuchukua shilingi 100 yake kwenda kuiwekeza kwenye nchi au mji, number one ni perception, kwamba ninaamini shilingi 100 yangu nayoenda kuiweka pale iko salama. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, Kariakoo is dead. Na mimi nimpongeze Waziri Mkuu, alienda kukutana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Ninawaomba swala la blueprint kama linahitaji mabadiliko ya sheria, leteni tubadilishe. Swala la blueprint kama linahitaji harmonization ndani ya serikali lifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, World Bank wametoa ripoti, wamesema key areas ambazo zinatusumbua sisi Tanzania swala la investment. Moja, kuna utitiri wa kodi ndogo ndogo. Mbili, swala hakuna simplicity kwenye swala la ulipaji wa kodi na tozo. Tatu, wanashauri kuwe kuna simplified system and predictable tax regime. Haya yatatusaidia watu kuja kuwekeza. Lakini jamani, ambalo nataka nishauri na hapa waheshimiwa wabunge wengine wamesema, leo inaanzishwa task force, inaenda Kariakoo pale inasimama, eti ile task force, Mheshimiwa Naibu Spika, ina polisi hajui kukusanya kodi. Polisi kasomea wapi ukusanyaji wa kodi? Ina TAKUKURU, TAKUKURU kasomea wapi ukusanyaji wa kodi? Ina watu wanasemwa kutoka idara nyeti za serikali, ina watu wa TRA, ina nani? Kundi la watu limekaa pale Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu kanunua mfuko wake anaambiwa leta TRA. Ah, hii ni feki. Huyu mtu katoka Kongo, anajuaje kama ile karatasi EFD mashine yake ni feki? Hawezi kujua, atabebwa, anawekwa Msimbazi kituo cha polisi. Next time haji, anaenda Uganda, anaenda nchi zingine. Hii ni shida. Ni lazima swala la ukusanyaji kodi liachwe mkononi kwa watu waliosomea ukusanyaji wa kodi. Polisi wakafanye kazi yao, TAKUKURU wakafanye kazi yao. Hii ni disincentive. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukienda kwenye soko letu la hisa, soko letu la hisa trade volume imeshuka, imeshuka sana. Share prices za shares zilizoko kwenye soko la hisa zimeshuka. Kwa sababu gani? Sababu ni chache tu. Moja, there is no investors wanaoenda kununua na kuuza shares, wanaoenda kununua shares, watu wameshikilia shares zao. Mbili, maana yake hakuna surplus, hakuna fedha za ziada ambazo watu wanataka kuwekeza. Tatu, kunakuwa na unpredictability. Kwa hiyo tusipofanya haya mambo kuwa na sera ambazo ziko predictable katika swala la investment, hatuwezi kuamua, hatuwezi kuondoka hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mwisho ambalo nataka nishauri. Leo tumewekeza sana kwenye ndege. It is very good. Na mimi nataka niseme uwekezaji wa ndege it is not for itself. Lakini uwekezaji wa ndege ni means to drive other sectors. Tumewekeza kwenye ndege, tunajenga viwanja vya ndege, na mimi ni mshauri waziri wa fedha. Waziri wa fedha ni lazima uwasainishe tourist, wa Wizara ya Tourism performance agreement kwamba wanakuongezea tourist kiasi gani kurudisha investment uliyoifanya kwenye ndege. Lazima, kwa sababu hizi ndege ambazo tumewekeza, tunajenga viwanja vya ndege kwa kasi sana, tunafungua nchi yetu, ni lazima tuweze kupata return kutokana na hii investment. Na investment hii hatutaki tuone ATCL. Na mimi kwanza niseme tu wanasiasa, hebu nitajieni Africa airline gani ina make profit? Hakuna. Hakuna, they are making loss. It's not true. Na Mheshimiwa Naibu Spika, African Development Bank wamepredict airline sector Africa globally ita make 3 million US dollar loss zote. Sasa hizi airlines zinafanya nini? Zinakuwa ni feeder za sekta zingine.
Kwa hiyo ni lazima hizi sekta zingine tuzitengenezee utaratibu wa kujua kwamba tumewekeza shilingi 100 kwenye ndege, wao wanaleta shilingi ngapi. Tusiseme tu tuna Bombardier, tuna Dreamliner, tuna nini. Ni lazima hizi ndege zitusaidie kukuza sekta zingine. Mwisho, tunajenga reli. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme hapa, nilisikitika sana. Tanzania imewekeza sana Kongo kwenye usalama. Usalama wa Kongo. Tumewekeza sana. Wa askari wetu wamepoteza maisha yao. Sisi, rais wa Kongo kaapishwa. Nilikuwa nafuatilia. Wawakilishi wetu kama nchi wametua, wameenda kwenye kuapisha, wamegeuza. Kenya katua rais wa pale na delegation ya wafanyabiashara 40, 60, wamekaa kusaini mikataba. Kesho yake kaondoka. The first visit ya rais wa Congo is Kenya. And you know what? Wamesaini makubaliano ya Kenya itaenda kutrain civil servant wa Congo. This is a forex. Katoka pale CEO round table zilizofanyika Rwanda, kaenda Kigali 3 days. Ni shauri serikali, ni lazima tuwe business oriented. This is very important. Bila ya hivyo waziri wa fedha hapa atakuja kudondoka na pressure, tunaomba maji, tunaomba nini, tunaomba. He cannot do anything. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.